Naitwa Upendo Manase na yeye ni International Dance Festival Program Manager anaitwa wa Haba na Haba. Upendo, karibu.
Ah, asante sana.
Kwa vijana umeona kuna workshops zimekuwa zikiendelea pale.
Kabisa.
Mmepata mafanikio gani kwenye hizi workshops?
Fanikio la kwanza ambalo mimi mara zote nimekuwa nikijivunia ni zile follow up ambazo tumekuwa tukizifanya kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakishiriki warsha. Tumekuta wengi wamekuwa wakirudi na unaona kabisa wakirudi wameimprove, yani hawako tena pale ambako uliwaacha mara ya mwisho.
Wakirudi kutoka wapi?
Tumekuwa tukifanya workshop kwa sababu hii tumekuwa na misimu karibu sita saba mfululizo kila mwaka.
Okay.
Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao wamekuwa wakishiriki kila akisikia kwamba kuna warsha inafanyika na kuna choreographers wanakuja kufanya, wamekuwa wakija na wakija, unaona kabisa vile ambavyo walifundishwa msimu uliopita wame improve, yani wamevi apply kwenye dances zao, wame apply kwenye maisha yao ya kawaida ya kufanya miondoko na wame improve.
Ni tofauti.
Kwa hiyo hiyo ni mafanikio namba moja, kwa sababu lengo kubwa la kufanya hizi warsha na hizi workshops ambazo tumekuwa tukialika choreographers mbalimbali si tu watu kuishia kujifunza, lakini pia iweze kuwasaidia kuwatoa pale, kwa sababu mimi ninachokiamini, hata wewe kaka Evans nafikiri tutaamini pamoja, tunaamini kwamba kipaji ni ajira, tena ni ajira kubwa.
Kabisa, tena kubwa.
Yes, kwa hiyo mtu akiwa na kipaji tu peke yake alafu akapata na nafasi ya kuongezewa ujuzi, kina mto, ametoka kusema hapa Fernando kwamba yeye anaishi Ulaya kwa sababu tu ya dance na kwa sababu ameamua kuifanya iwe a professional thing ya kufanya.
Tuje Bongo, tupe mifano ya Mtanzania ambaye anaishi kwa dance peke yake.
Yes, kwa hiyo wa kwanza kabisa ambao pia ni zao la hizi programs ambazo tumekuwa tukizifanya ni kuna mwanamiondoko anaitwa Tadhi Alawi pamoja na Samuel. Sasa hivi wanafanya tour Ulaya, si mara moja si mara mbili, lakini pia hata mkurugenzi pia wa Sedeva Isaac Abeneko amekuwa akifanya tour kwa miaka mingi zaidi, zaidi ya miaka 10 amekuwa akifanya tour za Ulaya kwa sababu ya miondoko. Kwa hiyo amewekeza kwenye miondoko, machoreographers wamewekeza kwenye miondoko au kina Samuel kina Tazi wamewekeza kwenye miondoko na wanaishi wanafanya tour za Ulaya kila siku kwa sababu tu ya miondoko. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia sana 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 sana.
Na mtu ambaye anapenda kujifunza awe na yeye kidogo, yani miaka 2 3, na yeye yuko Ulaya kila siku, anaenda wapi?
Kwanza kabisa anakuja pale Asedeva. Asedeva ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo tumekuwa tukijihusisha na kuandaa matamasha mbalimbali ambayo matamasha hayo ndani yake lazima yawe na hizo workshops ambazo watu wamekuwa wakijifunza na baada ya hapo wanashiriki tamasha ambalo linafanyika pia, limeanza leo na kesho litafanyika pale Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo akija pale Asedeva kwa uzuri kabisa anatupata na tunaweza ku determine kile ambacho anacho na kumwambia kwamba hapa ulipo unatakiwa kuanzia hapa, warsha hii ndo inakufaa, route yako ni hii hapa, kwa hiyo wewe unatakiwa kufanya moja mbili tatu.
Asedeva iko wapi?
Ikungi Street iko pale Kinondoni Manyanya, Dar es Salaam, Tanzania. Yes, na ndio waandaaji wa tamasha hili la Haba na Haba International Dance Festival kwa mwaka huu 2022 ambalo limeweza kutuletea ma choreographers kutoka Switzerland pamoja na France.
Okay, safi sana. Online kwa mtu ambaye yuko mbali sana na hapa.
Yes. Unaweza kwanza kutupigia simu kwa maelezo zaidi ya zaidi na zaidi kwa 0763 4415 70, lakini unaweza kuingia kwenye website ya Asedeva, www.asedeva.com, lakini pia unaweza kutembelea social networks zetu ukaandika Asedeva Tanzania, hiyo ni Instagram page, pamoja na Haba na Haba Dance Festival, hiyo pia ni Instagram page.
Asante sana Upendo, wish you the best of luck. Vijana wetu wapate ajira kupitia sanaa.
Mm-hmm. Sanaa.